Karibu katika makala fupi inayoangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo yenye lengo la kukagua utekelezaji wa mradi wa HEET katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi naitwa Silvano Kaera. Ziara ya kamati hii ilianzia katika Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huko Zanzibar, ambapo kamati chini ya mwenyekiti wake Husna Juma Sekiboko wameonyesha hali ya kuridhishwa na maendeleo ya mradi huu, huku wakiamini kuwa utakuwa mradi ambao utasaidia kuzalisha wataalamu ambao watatumika kwenye maendeleo ya uchumi wa bluu.
Hapa tulipo mradi wa Marine Science ambao ni inatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiki ni chuo ambacho kitatengeneza wataalamu kwa ajili ya shughuli za uchumi wa bluu au usafirishaji na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo moja ya eneo ambalo limetuvutia sana siku ya leo ni hili, kwa sababu tumeona mkazo wa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa majukumu yake ndani ya sekta ya elimu umejikita sana katika masuala ya kisayansi, tafiti za kisayansi, lakini uchumi wa bluu na mambo kadha wa kadha yanayofanana na haya. Tumeona pia msitizo wa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, siku zote akiimba katika majukwaa tunamuona anazungumzia sana marine science, anazungumzia uchumi wa bluu na mambo ya hivyo vile vile. Kwa hivyo sisi kama kamati tumefurahishwa na utekelezaji wa mradi huu, hasa kwa sababu ni unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unatekelezewa hapa Zanzibar. Faida nyingine ambayo sisi tunaiona ni kwamba kuna mashirikiano mazuri na muungano wetu uko imara, uko thabiti, kwa sababu fedha zinatoka bara zinakuja kutekeleza mradi Zanzibar. Watoto wa bara wanakuja kujifunza hapa Zanzibar, watoto wa Zanzibar wanajifunza hapa. Kwa hivyo mwisho wa siku bado tutakuwa tuna mwingiliano mzuri sana wa kimajukumu ya serikali, lakini mwingiliano mzuri wa majukumu ya kujifunza na ufundishaji ambao mwisho wa siku unatengeneza Tanzania kuwa moja zaidi na kuuenzi muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga anasema mradi wa HEET katika Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umegharimu shilingi bilioni 11.
Mradi wetu huu wa hapa Buyu ambao wenye thamani ya bilioni 11 ni mradi ambao unatekelezwa kupitia mradi wetu ule mkubwa wa HEET, kwamba Higher Education for Economic Transformation, au mradi wetu ule mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye vyuo vyetu vikuu, ambapo serikali yetu imechukua fedha au imepata mkopo wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 425 au pesa za Kitanzania bilioni 972. Kwa hiyo tunakwenda kujenga sio kampasi hii tu, tunakwenda kujenga zaidi ya mikoa 14 kule Tanzania bara, lakini vile vile tunakuja kujenga na hapa Zanzibar kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, una maeneo mengi ya unufaikaji. Moja wapo ni hii ya ujenzi wa miundombinu ambayo zaidi ya bilioni 700 zinakwenda kwenye miundombinu, na sisi tumemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutasimamia kwa karibu, tutasimamia kwa weledi, tutasimamia kwa viwango vinavyohitajika, lakini kwa wakati.
Profesa Benedetta Kilian ni makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia fedha, mipango na utawala, lakini pia ni mratibu wa mradi wa HEET kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa mradi huu tunajenga majengo mawili sasa hivi. Jengo la kwanza ni la utawala na taaluma. Jengo hili ni kubwa sana tu, lina ofisi takriban ya zaidi ya 50, kama 55, 56 za wafanyakazi. Lina vyumba vya mihadhara au lecture theater 2, pia lina maabara 5, lina madarasa 4 na pia lina ukumbi wa vyumba vya mikutano. Kwa hivyo litakapokamilika litaweza kuchukua idadi ya mara mbili ya wanafunzi. Kwa mfano kwenye zile lecture theater itachukua takriban wanafunzi 216. Sasa hivi kama mnavyofahamu chuo hiki kimedahili wanafunzi 88 tu. Kwa hivyo tunategemea baada ya kuisha mradi huu idadi ya wanafunzi itaongezeka kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania bara.
Baada ya kamati kumaliza ziara yake katika Taasisi ya Sayansi za Bahari iliyopo Zanzibar, ziara hii ya kamati ikahitimishwa katika kampasi kuu ya Mwalimu Nyerere Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mradi wa HEET unaendelea kutekelezwa. Na mara baada ya kamati ilipofika katika kampasi hii, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yao, wamekaribishwa na maelezo ya mradi kutoka kwa naibu waziri wa elimu Omar Kipanga.
Karibuni sana, hapa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tupo kwenye mradi wetu wa HEET kwa maana ya Higher Education for Economic Transformation. Mradi huu wote kwa ujumla wake una thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 972, kwa fedha za kigeni kwa maana ya US dollar ni dola milioni 425. Mradi huu unakwenda kunufaisha vyuo vyetu karibu vyote vikuu vya serikali pamoja na vile binafsi.
Lakini chuo ambacho kimepata package kubwa katika mradi huu ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimepata dola za Kimarekani milioni 47.5. Na katika utekelezaji wa mradi huu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutakuwa na saiti tano. Saiti mbili ni hapa main campus, lakini saiti moja iko Makumbusho, pale tuna chuo chetu kile cha masuala ya TEHAMA, lakini tuna campus ile ya Kunduchi. Kwa hiyo tumegawanya kwenye lot, kuna hizo site ambazo zimegawanyika katika lot hiyo ya hapa, lakini tunatekeleza vile vile katika site yetu kule Lindi ambako nako vile vile tunajenga chuo kikubwa cha masuala ya kilimo. Lakini vile vile jana tumetoka Zanzibar, tunajenga Zanzibar, lakini vile vile tunakwenda kujenga na Kagera katika wilaya ya Bukoba. Kwa hiyo maeneo hayo yote ujenzi huu unaenda kufanyika, na kimsingi karibu maeneo yote ujenzi umeshaanza. Nadhani tuko nyuma kidogo kule Bukoba, ile lot kidogo ilikuwa imechelewa kidogo.
Ziara hii ya kamati katika kampasi ya Mwalimu Nyerere Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inaambatana na kupokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juu ya utekelezaji wa mradi wa HEET hadi kufikia mwezi Agosti mwaka huu 2024. Huyu hapa ni Profesa Bernadeta Killian ambaye ni makamu mkuu wa chuo, fedha, mipango na utawala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 5 ni kuhusu mradi sasa katika sayansi za bahari ambako jana tulitembelea na tulitoa taarifa ya kutosha kule. Kama ambavyo tuliongea jana, mradi kwa ujumla wake ni bilioni 11.1 ambao unaendelea vizuri na hamna shida ya cash flow, na tayari tumeshamlipa mkandarasi kama bilioni 2.02. Ukurasa sura ya 6 ni utekelezaji wa mradi katika kampasi yetu ya Mwalimu Nyerere, na hapa tuna lots mbalimbali. Ukiangalia jedwali namba 5 utakuta details za miradi, scope ya hiyo miradi inaelezewa vizuri ukurasa wa 17 mpaka 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale ambapo tumetembelea ambako Mohamed Builders anashughulika, ana contract yake ni bilioni 15.6 pamoja na consultant bilioni 1.2. Kwa ujumla katika Mwalimu Nyerere campus miradi na cost bilioni 22.1 ukijumlisha na consultant inakuwa 23.4 kwa hapa main campus. Tunaonyesha pia hali ya utekelezaji na hali ya utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, Lindi inaendelea. Kwa upande wa Lindi naona hapa haijaandikwa, lakini ni bilioni 13 deputy coordinator, na Kagera ni bilioni 14. Kwa hivyo kwa ujumla mradi unaendelea vizuri. Mafanikio, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusikimbilie tu kwenye changamoto. Tayari tumeanza kuona mafanikio ya mradi. Kwanza tumeimarisha mahusiano yetu na sekta binafsi. Tumefanya ziara kufanya benchmarking vyuo mbalimbali vikubwa duniani na tumeweza kujifunza na kuboresha governance na mitaala yetu. Lakini pia tumepata vifaa especially kwenye special needs ambazo vimeshafika. Wanataaluma ambao nimeshasema kwamba wamepata mafunzo na vitendea kazi mbalimbali. Changamoto ambayo sasa hivi tumeikabili ni kwamba mradi ulichelewa kuanza kama kwa mwaka mmoja hivi, lakini hiyo ni kutokana high level mpaka tumesign contract, mpaka wizara imefanya review ya proposals zetu, lakini baada ya kuanza tumeweza kukimbizana ili kuhakikisha kwamba tunaenda kwa wakati.
Na hatimaye kamati inatoa mapendekezo.
Sisi tunatamani kuona mradi unakamilika kwa wakati na unaanza kutoa huduma. Lakini zipo kamati za bunge ambazo zimepewa jukumu la kuja kuangalia standards, viwango vya mradi, matumizi ya fedha, value for money, zitakuja kwa muda ambao watakuwa wamepanga kuja, lakini sisi tunatamani kuona mradi umekamilika na unaanza kutoa huduma inayotakiwa kutolewa. Kwa hivyo kwa leo kwa upande wa utekelezaji wa mradi hatutakuwa na jambo kubwa zaidi ya kuwashauri kuharakisha utekelezaji kama ambavyo amepromise baba yangu pale Mohamed kwamba watatekeleza kabla ya muda uliopangwa kufika, watakuwa wameshakamilisha. Sisi tunafarijika na maelezo yako na tunakutakia heri ukamilishe kwa wakati mradi uanze kutoa huduma.
Lakini kwa kuzingatia kama nilivyosema mwanzoni, thamani ya fedha pamoja na viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Taasisi ya Elimu ya Juu kama mlivyoeleza kwenye kabrasha lenu lina maeneo matatu, majukumu makubwa matatu ya utekelezaji wake. Kwanza ni kutoa elimu kwa maana ya kufundisha, na hilo linafanyika kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wake, hatuna shaka sana juu ya hilo. Isipokuwa tuna shaka na hili alilozungumza makamu mwenyekiti na ambalo nyie wenyewe mmeliona na mmeanza kulifanyia kazi. Tunaendelea kutoa elimu, tunatoa elimu, tunajipima elimu tunayotoa inatatua changamoto zinazotuzunguka. Mwanafunzi akihitimu anaenda kuwa sehemu ya tatizo ama kuwa sehemu ya kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii. Ndo kiu ya kamati. Lakini sehemu ya utafiti hatuna shaka. Hatuna shaka na kwamba mnafanya tafiti nyingi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini je, mnazipublish? Sisi ambao tuko mtaani tunaona kwamba mmefanya tafiti jambo fulani, mmepata suluhisho la jambo hilo na mmeshauri watu waishi labda katika mfumo fulani wa maisha.
Mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi utakuwa na manufaa makubwa kwa vyuo vikuu nchini ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.